Labda nikupikie sasa.
Sawa, basi kwa nipumzike afu. Nani?
Hata sijui. Angalia.
Ah, mbona vichochoroni mama?
Amna.
Kuna kitu unanificha?
Amna kitu.
Na vile viatu vya kiume ni vya nani?
Vile? Vile viatu ni vya mamangu na kakaangu. Wamekuja ghafla.
Ni vya mama yako?
Eh, na kakaangu.
Ndio uwe na mama ndani na kaka uvae hivi? Na kitu unanificha? Uwe na mama ndani na kaka uvae taulo.
Vile wamenikuta tu nataka kuoga.
Tuka kuoga. Kwa hiyo na mimi tulivyoongea?
Mimi sikujua kama watakuja.
Kwa tunafanyaje?
Wewe nenda, mimi nitakupigia simu.
Utanipigia?
Eh, bye.
Fresh basi.
Mbona umechukua muda mrefu?
Amna, sio majirani. Walikuwa wananiambia tu swala la usafi sasa hivi. Wakati nimeshajiandaa. Sema baby, mimi hapa nishapachoka, nataka tu nitafutie sehemu yangu.
Kwa hiyo ndio unaniambia majirani ndio wamegonga?
Eh, hata wakaniambia masuala ya usafi zamu yangu leo. Sumbua kweli.
Bwana nimeshangaa. Umeenda nje umezamia huko. Kutumia muda kweli, maongezi gani?
Walikuwa wananisumbua.
Sasa kama majirani achana wazoe, ndio Uswahilini. Kwa hiyo ukipanga Uswahilini bwana upo kama kawaida. Kwa itabidi uvumilie changamoto hizo. Ila kuna hela naitegemea hapa katikati hapa. Kwenye kazi zetu, si unajua kazi zetu lazima wapige pige kidogo. Kuna hela naitegemea nikipata, utafurahi. Utaenda nitakupangia, wanasema wanahitaji kizungu. Kizungu nini? Di nini? Di ina so lugha zetu tatizo ina nini? Ehe, department.
Wewe Zaki, Joshua, leo chimbo kama kawaida. Nasikia? Chimbo kama kawaida. Tunasubiria mida saa 8 hapo kengele igonge, tujichenge. Ujue Magimba kitukamata hapa itakuwa jao. Kwa hiyo tuangalie macho juu, akitufuma itakuwa jao, itakuwa michomo, unasikia? Hapa macho juu. Tunakaa kwenye chimbo letu, tukimwona tu chu tunachoma, tunazima njichi, unasikia? Unasikia?
Ndio. Wai Magimba. Hey! Ah! Wewe mlote ulikuwa hapo jana mimi na nyata mlote na vikapo na jifana nita. Mbona mnakuwa na matatizo rafiki yangu? Ah. Toto tena kuwaona tena hapa. Lakini ni wazazi gani nyie rafiki yangu da?
Samahani mwalimu.
Shikamoo.
Najua upo kwenye majukumu ya kazi. Samahani sana.
Ah, sasa kama ulijua nipo kwenye majukumu ya kazi, kilichokufanya wewe unajipitisha kule, unaniita mimi ujui hapa na mtafaruku gani na nafuata kitu gani? Mbona kuna matatizo rafiki yangu kujiongeza vitu vidogo hivi? Mimi toka kule na nyanda rafiki yangu na vijimbi mpaka nafika hapa. Yaani ungeniacha mimi nimalizie hapa dakika zangu, alafu ndo niite.
Ujui mitoto inanisumbua, mitoto yenu inakaa chimbo hapa. Najitahidi kadri ya uwezo wangu lakini imeniangusha. Azungumza ulichokuwa unataka kuzungumza.
Baba, mimi nilikuwa namuulizia mwanangu Masola. Sijui yupo darasani.
Kwa hiyo darasa lake ulijui? Au mimi ndo mama yake?
Ni wasiwasi yani nauliza yani zamani kwa sababu ni mwalimu wake. Nilikuwa namuuliza Masola yupo darasani. Samahani sana. Najua ni majukumu ya kazi nimeingilia. Samahani.
Yupo darasani. Vipi bwana?
Da. Tafadhali. Kama yupo darasani, sawa. Na shukrani bwana.
Yaani samahani yako haina dili, ungejua anachokitafuta hapo usingeomba samahani.
Shukrani.
Yaani umenikimbizia ndege wangu hapa afu naambia samahani, mimi samahani inanisaidia nini? Alafu naondoka tu na unadundika. Nikuelewe nini rafiki yangu? Ila ndo kawaida hiyo watoto wa kuachiwa kwa sababu wewe hujui mimi napata shida gani. Takutana siku nyingine. Leo nimewakosa. Mnajifanya wajanja, yule baba yenu naye alikuwa mtoro kama hivyo, naona ndo kawashtua. Takutana siku nyingine. Sema na wewe. Usizae mtoto mwingine aje hapa kwa sababu mzazi unaonekana akili hauna. Kama watoto wako wanakaa chimba. Yaani leo ningewakamata hawa. Yule anaongea sana kama gazeti yule ningeua. Hati yako.
Masola.
Naam. Kuna nani? Mjomba. Mjomba.
Usiogope. Usiogope. Mimi sio mtu mbaya kwako. Sio mtu mbaya kabisa. Nimekuja kwa dhumuni moja tu, na kukwambia kwamba mamako hajafa. Mamako ni mzima. Kuna mambo mawili nataka nikwambie. Cha kwanza, nataka nikwambie ni nani aliyofanya tukio mamako. Kingine, nitakupa na mbinu ya kumpata mamako.
Mjomba! Mjomba!
Masola.
Mjomba! Wewe nani?
Masola, umebakia wewe tu ndio kikwazo.
Bibi! Bibi!
Masola. Masola. Vipi bwana?
Mjomba, bibi.
Hebu kunywa, kunywa.
Vipi wewe? Una adabu nini wewe? Yaani kwani hujafunzwa adabu eh? Yaani unaona wakubwa wanapita afu usalimii. Nipe pochi yangu wewe. Achia pochi wewe. Wewe unaongea na wakubwa umesimama. Haya, kuna nini na nini?
Una simu tu na 50,000 napeleka kwenye kikoba.
Hebu shika uhakike, atoa hiyo hela. Ndio 50 hapo hela yenyewe kidogo. 1, 2, 3, 4, 5. Baridi, rudisha. Hebu toa hizo simu. Hii ni simu gani?
Samsung.
Samsung. Sawa, weka. Hebu toa hiyo chupa chupa hiyo. Ah, sasa watembeaje na perfume imeisha wewe? Sasa utapulizia nini? Utapulizia nini eh? Utapulizia nini?
Nimemalizia sasa hivi tu nimemalizia.
Hii? Oya. Wewe perfume unapuliza kama maji umeoga? Yaani sasa hivi tumemaliza yote. Baridi, weka huko. Gani nipe pochi. Oya. Wewe. Sikiza wewe. Hii ni hatuchambi hatukonyezi. Ukikutana na mimi unanipa vitu vyangu mapema ili tusianze kupakachana pakachana au vipi eh? Eh. Haya, ulikuwa unaenda hivi? Pita.
Nigie tu laini yangu kakaangu na nauli unisaidie. Mradi nifike nakoenda nakuomba.
Sikia. Baridi. Nauli tu. Hii hapa. Hiyo mambo ya laini laini hayo itakuwa ngumu. Ah, pita hivi. Pita.
Nei. We Nei. Poa poa na.
Bibi! Bibi!
We vipi?
Bibi, hiyo mchezo unacheza nishakushtukia. Asa ukiendelea kucheza hiyo michezo utakuja kunichukia.
Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui. Ah, Masola, ah, Masola, Masola, ndani ya